Kuna video niliona kwenye mtandao Kioi. Kuna mahali ulisema umeona hii mwaka umalizi kwenye internet. Nini ilikutuma useme hivyo? Na mimi naona hii mwaka utamaliza na utaishi zaidi ya miaka 50. Hiyo ukishafika 100 kwenda mbele sasa ni bonus ya Mungu.
The good thing about me, I have accepted that hii ugonjwa ishaniweka chini. Sawa. So the next big thing ni msimiss event, mkuje tu mwambie mamangu pole. Sawa. I'm very sure hii mwaka haiwezi isha. Si niliwaambia? I told you this year. But I have accepted it wholeheartedly. Unajua kukubali ni kitu mzuri. Sawa. It's okay. Kuna watu watakuuliza, oh, utakufa lini? Oh, hujakufa bado. Yes, the day will come. And when it comes, don't miss the event. Just come home, say hi to mom. No, sahi hata niliamua tu kukunywa kabisa juu nilishindwa kucontrol. Ni kidney si moja ilifail, wanafaa kutoa. Hata niliwaambia wasitoe na liver. Sasa si hata wewe mwenyewe utashindwa, utadu.
We guys, huyo ni Peter Kioi akiongea yenye iko kwa roho yake, akiambia watu ati Kenya nawaambia ni wasimiss event yake, na event yenye anaongelelea ni event ya mazishi, yaani anajitayarisha kufa. Anasema anajitayarisha kufa na yeye ashakubali ati ugonjwa yenye ako nayo ishamweka chini. Yaani amekubali kwa moyo wake ya kwamba ile ugonjwa ako nayo haezi pona. Yaani unakuta sisi kama wazazi tuko na stress ya watoto wetu. Mtu yani amepoteza tu matumaini kabisa. Unakuta watoto wanapoteza matumaini kabisa kwa sababu ya zile mambo ambazo wanajikuta kwake ama zile mambo ambazo wameingizwa ndani yao. Sasa hapa Peter Kioi anasema hadi pombe haezi acha, kwa sababu kitu ya kwanza alipoenda OC alijipata na kidney failure. Alijipata ako na kidney failure, pia liver iko na shida. So venye alipata hiyo report kwa daktari na akasikia kidney yake imefail, na sio tu kidney moja, anasema zote mbili zimefail. Yaani ame lose hope, aoni ni kama ataishi tena, anaona kifo, ashajitayarisha, ashaambia marafiki hata maadui ya kwamba wasikose kuenda kwa event yake, waende tu waambie mamake pole. Wazazi tunajipatanga kwa vitu zingine tunapitia through our children. Sasa itabidi watoto wetu waitwe mahali pamoja, wapewe, yani wafanyiwe counseling, ndio waweze kujikubali vile wako, ama ndio waweze kuendelea na maisha. Yes, mashida ziko, mambo ziko zenye ukuta watoto, zingine zimeletwa pia na hao wazazi, zingine pia hao watoto walishakanywa wakakataa kusikia, wakaenda wakajiletea. But watoto ni wetu. Inavaa sasa turudishe watoto pamoja, wafanyiwe counseling ndio waweze kuendelea na maisha. Ndio hata kama jambo ni mzito, mtu aweze kukubali. Hata kama kuna huu uzito, naweza tu endelea mbele na nikafanikiwa, kwa sababu Mungu yuko na Mungu ako na nguvu. Sahii hapo Kioi amefika ni mahali pazito, ni mahali penye hata kama mzazi sasa haezi akamsaidia, kwa sababu amefika mahali amekata tamaa, amekata tamaa, amekosa matumaini. But mimi ningemwambia ya kwamba hata kama ako na kidney failure, bado kuna matumaini, asikate tamaa, bado yeye ni kijana mdogo na kuna matumaini, na ya Mungu ni mengi.
Na Mungu husikia maombi na anajibu. Unapoomba kwa siri, anakujibu kwa uwazi. Kwa hivyo asikate tamaa, aachane na tu na hizo vitu daktari anamwambia, kama ni pombe, kama ni hizo madawa za kulevya, aachane na vitu kama hizo na akubali ya kwamba yes, mimi niko na kidney failure but niko na matumaini, hata kesho nitaamka, kesho nitaiona, kesho yenye ninafanya leo hata kesho nitayafanya. Akuwe na hizo matumaini na kwa uwezo wa Mungu atajipata amepona. We, hebu tuendelee na kusikiliza hiyo video yake juu najua kuna matumaini ya Kioi kusimama tena.
Kwa wale ambao mnanitizama, mi kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria. Mi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo niko na rafiki yangu Kioi. Kioi nakumbuka tulipatana na yeye live wakati tulikuwa tunafuatilia story ya Collins, na walisimama na Collins sana wakamsupport, na is a young man like me but amekuwa na shida kidogo ambayo imetuma leo tukuja hapa kwa rehabilitation center ambayo ni Rabbit Rehabilitation Center for Addiction. Kioi amekuwa na shida zenye binadamu yote anaweza kuwa nazo, na nikiwa kwenye live ambayo nilikuwa invited, one of our friend ambaye anaitwa Stacy akatu reach out, nikafuatilia, wakasema kwamba Kioi amedevelop shida ya kidneys na liver kutokana na addiction, na Kioi akaongeleshwa yeye mwenyewe akasema is willing to take himself to any rehabilitation center yenye itamsaidia aweze kutoka kwa drugs. Na leo tumeanza safari yake, we are here. Kioi, hebu waeleze Wakenya wale wanakutizama, mbona tuko hapa na mbona umekubali leo tuwe hapa?
Yeah. Kwanza nashukuru Wakenya na nakushukuru kwa kusikiliza hili. Naitwa Peter Kioi na nimekuwa kwa muda mrefu ndani ya pombe na drugs zingine mingi kwa sababu ya vitu ambavyo nimepitia. Unajua kwa maisha kila mtu anakuwa na historia yake ambaye hawezi sema. Maybe kuna part ambaye anaumia, hana mtu wa kuambia. Nimekuwa na shida mingi, kwanza ya kunyang'anywa pesa zangu, nakuwa kila wakati ninapata assets zinaenda, ninakuwa vitu mingi zime question mimi kuanza kujiweka katika hii na nikaona kwamba kwa maana mimi ni mtu ambaye kwa jamii nategemewa pale, haina haja nipoteze muda ama kupoteza maisha yangu, kwa sababu mimi ndio mtoto mwana wa pekee kwa mamangu. Mimi ndio tegemeo kwa familia na mimi najitegemea kwa maisha, na kesho society inanitegemea, na nilikubali kwamba nikuje hapa na niliomba siku 4 peke yake niweze kufanya mambo yangu ambayo yamebaki pale kando. Nikimaliza mimi nitakuja hapa, nitakuja pamoja na nyinyi, na nimekubali kukaa hapa kwa muda wowote kutoka saa hii hadi miaka 10 mpaka nirudi normal. So kwa saa hizi mimi naomba Wakenya ile kitu ambayo naweza kuwaomba ni tuombeane na tupendane, na mimi nimeshukuru kwa kuja na Mwenyezi Mungu awabariki.
Yes, Kioi tukiwa hapa ndani ameona wale ambao wako kwa rehab akasema hata yeye anataka kuona the other side of life, the other side of the good life, na he has accepted he will be taken through the process of treatment, na akimaliza tutasimama na yeye aweze kujisimamia, aweze kujirudia kwa maisha yake, kwa sababu amepoteza vitu mingi, ananyang'anywa, mali yake imepotea, depression ime knock in, addiction ikaingia, na kwa sasa nataka kuhakikishia kwamba tutasimama na yeye Kioi. Kioi, utakuwa sawa.
Thanks, thank
Hata ukiacha hiyo nini, hiyo addiction ikiisha, health yako itakuwa restored back to normal. Na nataka kuambia huko nje kuna ndugu dada ambao mko na shida ya addiction, depression, usikubali kumalize. Ukiangalia ndugu amejikubali, amesema yeye wacha ende rehab. Anyway, na mahali tumemleta ni mahali ambao ukiangalia ni rehab is a home away from home. Hebu waonyeshe kule waone home away from home. This is a home away from home.
Environment yenyewe ni environment safi. Hapa ni Kahawa Sukari. So mahali tuko ni Kahawa Sukari. Kwa hiyo rehabilitation amesema tumpatie siku 4, kesho ambao ni Friday, Saturday, Sunday, Monday. By Tuesday atakuwa admitted officially for medication, ambayo atakuwa sasa ako free, away from his phone, away from communication ya watu wa nje, na we will be visiting him, tunawa brief, na akipona pia tutawaelezea safari yake na tutaangalia vile tutasimama na yeye, tuone vile atajirudia aweze kujisimamia kama mwanaume, kama baba ya mtu, kama bwana ya mtu. Na I'm happy that mke wako amesema atasimama na yeye kwa hii safari. Washaongea na mkewe na amesema atasimama na yeye katika hii safari hadi pale atakuwa discharged. Kuna video niliona kwenye mtandao, Kioi, na maybe unaweza ongea na watu waeleze. Kuna mahali ulisema umeona hii mwaka umalizi kwenye internet. Nini ilikutuma useme hivyo? Na mimi naona hii mwaka utamaliza na utaishi zaidi ya miaka 50. Hiyo ukishafika 100 kwenda mbele sasa ni bonus ya Mungu. Nini ilikufanya uongee hivyo?
Kwanza kabisa nili assess finances zangu ambazo nimepoteza through friends and people that I know and people that I trusted. And every time I meet someone and I trust them, I make a loss. And I said, and what is the worth of it now? Right now it is almost 7 years I'm not seeing my mom because of someone that made me feel bad because my mom lost an asset wakati alikuwa anajaribu kunisomesha. My mom sold land, aende nisomeshe, a man took the money akakula, then baadaye ana blame on me. I felt bad about it.
So kuna mtu alikukosanisha na mama yako?
Obvious.
Kwa kuuza, mama akauza shamba akampa pesa ambayo ilikuwa ikufaidhi, baadaye akasema wewe ndio ulikula pesa na hiyo pesa ikusaidia.
Hata hakusema nilikula, niliona yeye akikula na watu na alafu na call out, then inakuwa tunakosana na mama, lakini mom tulireconcile and we made peace and I'm in love with her. She's my mom.
So tukimaliza hii process ya treatment anayotembelea mama, nyumbani ni wapi?
Loitoktok.
Loitoktok. Ni Masai?
Yeah.
Unaona Masai?
Yes.
So tunaenda kula mbuzi Oloitoktok after treatment ya Kioi.
Yes.
Na huko sasa tutaita online community tuende kwa kina Kioi kusimama na Kioi. Ama ni aje ndugu yangu?
Fiti.
We guys, huyu mtu anajiita Geoffrey Mosiria anafanya kazi mzuri, anafanya kazi mzuri hapa Nairobi na nje ya Nairobi. Amesema amepatana na ile video ya Kioi kama amepoteza matumaini ya kuishi, na ameenda akakutana na yeye, akakaa chini na yeye na akaongea na yeye. Saa hii Kioi anajipanga vile ataenda nini rehab, na amemtafutia mahali atampeleka rehab, aende akae huko for 3 months akitibiwa. Yaani Geoffrey Mosiria anafanya kazi mzuri, anaenda anachukua wale watu yani wako na mashida, wale watu wamekosa matumaini, wale watu ambao hawana mtu wa kuwashikilia, anawashikilia. Wale wamevunjika moyo, anawarudisha, yani anawapea tu furaha, anawapea furaha. Saa hii amechukua Kioi, amempeleka kwa rehab, na Kioi amesema anajipanga vile ataenda hiyo rehab, na Kioi ameamua kuacha vyote, ameamua kuanzisha maisha mapya. Amesema hata kama atakaa pale mpaka miaka ngapi, yeye ameamua akae hapo kwa rehab, ahakikishe ametoka rehab akiwa normal na akiwa mtu mpya, akiwa na maisha mengine mapya. Usiwahi nini vunjika moyo ufike mwisho uone ni kama haiwezekani. Inawezekana. Yote inawezekana. Bora tu ukubali ati inawezekana. Bora tu ukubali ati maisha, unaweza badilisha maisha yako. Unaweza wachana na zile vitu mbaya na uanze kufanya zile vitu mzuri, na maisha ibadilike.
Na uanze mwanzo mpya na ufurahie maisha yako hapa duniani. Ni wengi wamegonjeka na bado wanaishi, wanafanya kazi zao, wanalisha watoto wao, yani wanafanya kila kitu kwa familia yao na wako. Wakikuyu walisema kurwara muno ti gukua, ati kugonjeka sana si kukufa. Kwa nini mtu mdogo atupe matumaini kama Kioi? Hapo tunashukuru Geoffrey Mosiria kwa kushikilia Kioi na kumwonyesha ya kwamba inawezekana maisha yakawa mapya, inawezekana ukasimama tena, inawezekana kila kitu chenye ulipoteza kikakurudia unaposimama na unapojikubali na unapoamua kuacha zile tabia za kwanza na kuanzisha tabia zingine mpya na tabia ambazo ni tabia sawa. Geoffrey Mosiria, kazi poa, umefanya kazi mzuri. Mungu akubariki. Tumekuona ukishikilia vijana wengi, tumekuona ukishikilia wasichana wengi, mayouth wetu. Tumekuona hata ukiokoa watu huko kwa mastreet wakiwa wametupa tumaini na wanasimama na maisha inaendelea. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Asanti kwa kusimama na Kioi kama kijana mdogo, kijana wetu. Tunashukuru na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana Geoffrey Mosiria.